Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikazie pale alipoishia Mheshimiwa Msigwa na waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe sana. Ili bunge ndo think tank ya nchi. Demandi yetu ya kupata nyaraka muhimu kwa ajili ya kuishauri serikali ni kwa sababu ya kutoa opinion ambazo zitawasaidia nyie na taifa letu na watoto wa watoto wetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, opinion zetu kila mara zinaonekana ni uadui, na hii ndio inasababisha kuanza kususiana futari. Hii ndio inasababisha uhasama unakuwa ni uhasama, kwa sababu hakuna opinion yetu ya msingi ambayo nyie mtaichukua kama ni jambo muhimu katika taifa hili. Sisi sote ni Watanzania. Mnapokuja na haya manyaraka, sasa hivi mimi naongea hapa, hakuna hata hiyo hotuba ya kambi ya upinzani haiko mezani. Leo tu asubuhi hapa mheshimiwa, leo hapa tumeambiwa tutajadili habari ya mikataba na sheria za madini mpaka Jumatano mwisho. Sheria hizo hizo mlileta kwa hati ya dharura. Wabunge wamekaa hapa miezi mitatu, wamechoka. Binadamu anapochoka ana lose capacity ya kufocus. Sasa leo tunaenda emotional kwa sababu makenikia na ripoti zimesomwa mbili kwa rais, taifa television mkapeleka nchi nzima kwenye masoko waone. Sasa leo mnataka kuimplement jambo hilo ndani ya siku 4. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mtafanya makosa yale yale mliyofanya kipindi cha mwanzo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nyie ndio serikali. Haya mambo kama yana umuhimu kwa kiwango hiki, wapeni wabunge hizi nyaraka wazisome. Wapeni wabunge hizi nyaraka wazipitie. Sasa kazi ya Jenista hapa, yeye iko siku atatokea mtu huko aseme amegundua dawa ukimwi. Jenista utasimama uombe utaratibu na ukatae kabisa kwamba hiyo hata kama itakuwa inatibu, kwa sababu haiwezekani kila opinion yetu mnaikataa. Tunasema hakuna nyaraka, mnakataa. Tunawaambia hivi, mnakataa. Sasa tuishauri, futeni basi upinzani. Futeni upinzani, tubaki chama kimoja. Kipindi kile CCM mko peke yenu, kulikuwa kuna G7 tukiwa wadogo, mlikuwa mnashindana lakini mlikuwa mbaguani. Sasa hivi mheshimiwa, tunaanza kupishana na tunaanza kubaguana. Narudia tena, hiki mnachoendelea kupanda kitatoka hapo nje ya bunge, kitaenda mitaani. Haya yanayotokea Kibiti, msishangae siku moja yakasambaa nchi nzima kwa sababu ya chuki zinazojengwa ndani ya bunge hili.
Mheshimiwa Lema, jielekeze kwenye mjadala.
Sasa naenda kwenye mjadala, nilikuwa najenga hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nenda kwenye mjadala, achana na mambo ambayo hayako mbele yako.
Mheshimiwa, ndo kazi ya mbunge ni kutoa ushauri. Sasa nitoe ushauri gani zaidi ya huu? Huu ndio ushauri nasema, hizi chuki mnazojenga ndani ya bunge ndio zitatoka hapo nje, zikitoka hapo nje zitaenda mitaani. Narudia tena, itafika mahali nchi hii itakuwa ni sehemu mbaya kuishi, kwa sababu nyie mlio wengi mmekataa kuchukua opinion zetu za msingi kwa sababu tu tumeitwa wapinzani. Utafikiri tumetoka Sudan. Sasa leo tunajadili mambo ya itifaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mlienda haya mambo ya mazingira, walienda wakachana, DC wa Hai alienda akavunjavunja shamba la Mboi, Sea Cliff Hotel na Golden Tulip ziko baharini. Sasa kwa sababu issue hapa ni itifaki ya kuridhia mazingira bora ya bahari, na hizi hoteli basi zilizoko kando kando ya bahari zipigwe marufuku kabisa, ziwe mita 120 kutoka ufuko wa bahari, kwa sababu issue kama leo ni itifaki ya mazingira ya bahari ambayo leo mmeileta hapa, ipi ilikuwa ni muhimu? Kwenda kuvunja shamba la mboga ama kuondoa Sea Cliff iliyoko pale kando kando ya bahari ambapo vichungi vya sigara vinadumbukizwa mle ndani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi wala mambo ya itifaki nilikuwa nataka tu niwaambie hicho nachowaambia kwamba hivi mnavyoishi endeleeni, ila nawaambia iko siku na tuko kuishi, iko siku kama ambavyo sasa hivi hata issue la Kibiti mnaogopa kuzijadili, mtafikiri hamna kitu kinaendelea. Kila mtu anaogopa kujadili humu ndani. Waziri mambo ya ndani naye anaogopa, nani anaogopa, usalama wanaogopa, sababu mkianza kujadili tu ni kwamba jamaa wanaweza wakaja. Na hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na hasira ya wananchi. Inasababishwa na hasira. Mheshimiwa, mimi niombe sana, hasira hizi ambazo mapandikizia wananchi, mambo haya mnaotufanyia humu ndani ya bunge, mnatuzuia tusiseme, mnatuzuia tusitoe opinion zetu. Ninashauri vunjeni siasa za vyama vingi katika taifa hili, mbaki wenyewe na familia zenu na wajukuu zenu.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mkataba mmoja pamoja na itifaki mbili, na nimepata wasaa wa kuzisoma soma hapa, lakini kwa kuwa kuna dakika 5 nitajielekeza kwenye mambo machache tu. Mheshimiwa Msigwa aliposema bunge dhaifu husababisha serikali dhaifu, amenikumbusha kauli ambayo nilisema bungeni hapa tarehe 19 mwaka 2012. Na kinyume chake, serikali dhaifu vile vile husababisha bunge kuwa dhaifu. Na ndio hali ambayo tunayo hivi sasa. Bunge letu limefanywa dhaifu sana, na limefanywa dhaifu na serikali. Na serikali hii ingekuwa na nguvu, ingejiamini sana, isingefanya bunge kuwa dhaifu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini kwa sababu serikali ni dhaifu, bunge nalo liwe dhaifu.
Subiri taarifa. Subiri Mnyika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mnyika kwa sababu yeye katika bunge hili la tano hakuwepo kwa kipindi kirefu sana na hajui nini kinachoendelea bungeni. Naomba nimpe taarifa tu kuwa bunge letu sio dhaifu kama anavyofikiria na bunge letu liko strong.
Mheshimiwa Mnyika, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namwombea Mwenyezi Mungu Mlingwa aweze kubadilika hiyo tabia yake. Bunge hili limekuwa dhaifu kwa kiwango ambacho miswada, mikataba mmoja na itifaki mbili zinaletwa zote kwa siku moja, wakati ambapo bunge lenye nguvu lingesema siku hii tunajadili mkataba huu, tunaujadili vizuri, tunautafakari, hoja imetolewa, siku hii tunajadili mkataba huu, siku hii tunajadili mkataba huu. Kwa udhaifu wa bunge unaoendelea, anasema sikuwepo siku nyingi, hii siku nyingine sikuwepo, si mwenyekiti, unajua mlinitoa ndio maana sikuwepo. Na kwa sababu ya udhaifu wa bunge, Mheshimiwa Halima Mdee hatakuwepo kwa muda wote ambao atakuwepo, akija kurudi mtamwambia maneno haya. Esther Bulaya hatakuwepo, akirudi mtamwambia maneno haya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja ya uchafuzi wa mazingira upande wa bahari nizungumze kwa niaba ya Mheshimiwa Mdee wa jimbo la Kawe ambaye bahari inazunguka eneo lake. Mikataba hii serikali ilisaini muda mrefu, lakini hakuna kinachofanyika kuzuia uchafuzi, hakuna kinachofanyika cha kutosha kunufaisha wavuvi. Nataka kusema nini hapa? Kuridhia mikataba hii peke yake, na kambi ya upinzani hapa inairidhia, inaunga mkono kuridhiwa kwa hii mikataba, hakutoshi kama mwisho wa siku masharti ya msingi yaliyoko kwenye itifaki, masharti ya msingi yaliyoko kwenye mikataba hayatekelezwi. Na kama tutaruhusu serikali kuendelea kuwa dhaifu na bunge kuendelea kuwa dhaifu, ni wazi siku zote tutapitisha mikataba, tutapitisha sheria, lakini utekelezaji hakuna. Tuna mkataba muhimu sana hapa. Huu mkataba unaohusu rasilimali za kijenetiki ambao nchi iliingia mwaka 2010, tumeletewa leo kuridhia. Matajiri unaowakuta duniani, iwe ni wakina Bill Gates, iwe ni watajiri wa Apple aliyefariki, matajiri mnaowakuta duniani walipata utajiri kwa sababu ya ubunifu. Matajiri wengi ni kwa sababu ya ubunifu. Sasa wenzetu wana ubunifu wa teknolojia, sisi tuna wabunifu wengi sana ambao wangeweza kunufaika na rasilimali za kijenetiki kwenye ugunduzi wa madawa, kwenye ugunduzi wa tiba, kwenye ugunduzi wa vitu mbalimbali, lakini kwa sababu mambo haya hatuyafanyi vile inavyostahili, ndio maana hatufiki pale ambapo tunafika. Sasa tumeingia katika sekta ambayo wengine ndio tunadhani na manufaa zaidi ya madini. Kumbe huku kuna madini kwenye jenetiki, lakini hatufanyi ipasavyo. Sasa hata kwenye madini tunapowaambia, tumewaambia muda mrefu leteni mikataba hapa bungeni. Tumewaambia muda mrefu leteni mikataba, leteni mikataba, tumeimba kwa miaka mingi leteni mikataba. Leo mnatuletea hoja, mnasema kwamba tunaleta sheria ya kulipa bunge mamlaka juu ya mikataba, alafu mnataka kufanya propaganda kama vile sisi ambao ndo tulikuwa tunasema mikataba iletwe tunakataa.
Sisi tunachokataa ni kwamba nyinyi kwa kuzileta sheria kwa hati ya dharura mnatunga sheria mbovu ambazo mwisho wa siku hazileti tija ambayo inakusudiwa. Kama kweli nyinyi mnataka kuisaidia nchi kwenye masuala ya madini, hata kama tukianzia na hapo ambapo nilisema rais angekuwa makini asingeanzia na makinikia, angeanzia na madini. Hata kama tukiamua kuanzia na makinikia, cha kwanza ambacho bunge ingetaka kwenye bunge hili kabla hata kuletewa miswada kusoma kwa mara ya kwanza, ile ripoti mbili zile ripoti alizokabidhiwa rais, yes, ilipaswa ziwasilishwe hapa bungeni, mawaziri wazisome, tuzijadili wabunge, alafu tuseme sasa serikali kaandae mapendekezo ya mswada kuhusu hiki, kuhusu hiki, kuhusu hiki, iletwe hapa bungeni. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachotaka kusema hapa, badala ya kuanza kujadili miswada ya sheria kwa hati ya dharura, bunge hili liletewe kwa udharura huo huo ripoti mbili za rais kuhusu makinikia, zisomwe hapa bungeni, zijadiliwe hapa bungeni. Msipofanya hivyo, ile kauli niliyosema kwamba rais makini alipaswa kuanza na madini kabla ya makinikia, kuna siku itakuja kuwatafuna. Mheshimiwa Lema amesema kwamba kama hamtasikia maoni yetu, basi ni afadhali mfike hatua mfute kambi ya upinzani. Mheshimiwa Lema, kabla hawajafuta kambi ya upinzani, kama wataendelea kutosikiliza maoni yetu, imefikia hatua Watanzania waiondoe hii serikali madarakani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mmechelewa. Mmechelewa.
kama mnadhani tumechelewa, kama mnashindwa tu kuwadhibiti wale watu wa Kibiti, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kama mnashindwa kuwadhibiti watu wa Kibiti wanaotumia silaha, ndugu zangu, hamwezi kuwadhibiti Watanzania hawa wakiamua kutumia silaha yao, kadi yao ya kupigia kura, sanduku la kura.
Mheshimiwa Mnyika, jielekeze kwenye hoja. Mambo ya Kibiti hayahusiani na utafiti. Jielekeze kwenye hoja ambayo iko mbele yako.
Kiti nasema haya kwa sababu kule Kibiti.
Asante, muda wako umekwisha.